Huyu jamaa alishakamatwa mwaka 2023, mwaka juzi alikamatwa akijifanya daktari katika hospitali ya Muhimbili, lakini tunaona miaka 2 mbele anakamatwa tena akijifanya daktari katika hospitali ya
Na hii 23, yes, ya Muhimbili. Ya Amana.
Ya Amana.
mkoa ule ule.
Mmoja.
Manake nini? Yani ilikuwaje? Aliachiliwa katika mazingira gani? Unajua tunapaswa kujiuliza pia, aliachiliwa katika mazingira gani? Mazingira aliyoachilia akamfanya mpaka apate tena nguvu na ushawishi yeye tena kwenda kufanya utapeli kwa njia ile ile. Sasa nini?
I think psychologically pia hayuko sawa. Mentally.
Mimi siku ambayo nilidokoa mboga, mamangu alinitandika, sikuwahi rudia tena hata niwe na njaa vipi.
Je, kwa hiyo nataka kusema kwamba Petit adhabu huenda aliopewa wakati amekamatwa mara ya kwanza haikumtosha.
Ni mdokoaji.
Yaani sio tu adhabu, hatua ambazo zilichukuliwa kukabiliana na kesi hiyo ya utapeli hazikuweza kumfanya yeye akajutia, na ndio maana
Okay.
Ikaendelea na pia labda ile kumtoa haraka, I think psychologically pia, even though ukimwangalia he's kind of not okay.
Sasa ile
Okay. Kama hayuko okay amewezaje kufanya utapeli?
Wallahi.
sasa hiyo okay, hiyo okay ile si ambayo tunaiona yuko nayo ni kwa sababu ya makamera na
Ndio hiyo itakuwa tabia.
Yes.
kuzungurukwa na watu na mshtuko ya kukamatwa.
Ukimkuta umeona yule mama alivyokuwa anatoa macho. Unataka kusema kwamba alivyokuwa anaongea na yule mama ambaye ni mgonjwa ambaye alikuwa ameshaandaa kiasi chake cha pesa, alikuwa anaongea kama vile anavyoonekana mimi
Hapo kweli.
Alafu
Akasema ni ustadhi.
nili ndio ni nini? Hebu ustazi. Na mara ya kwanza nadhani alisema ni ustazi pia.
Yeah.
The Bantu, the Bantu.